Moja kati ya production ambazo zilifanya poa sana kwa mwaka 2017 kwenye upande wa muziki wa Bongo Fleva, of course ni ngoma ya Muhudumu, na kati ya line ambayo kwangu mimi na enjoy kinoma noma ni ile ambayo inasema amini we ni wangu mke wangu. E bana, karibu kwenye exclusive interview kutokea hapa Global TV. Mimi naitwa Snash. Exclusive nipo na Aslay. Mambo vipi? E bana, back to back tulienjoy sana lakini speed imepungua. Kwa nini?
Baada ya kuenjoy back to back, si unajua kuna shows zilikuwa zinaendelea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi tena tukatoa nyimbo wakati mtu una show.
Okay.
Utakuwa unafanya mambo yaingiliane afu unaharibu. Kwa hiyo lazima usizi kidogo ufanye kazi nyingine ambayo inakuingizia pesa.
Okay.
Yeah.
Una ngoma kali nyingi sana lakini moja kati ya production bora kwangu ni sio Nyang'anyanga, ni Muhudumu. Nataka kujua ile idea ilikujaje?
Mi nyimbo zangu nyingi ni idea ambazo zinatokea kweli au ni idea ambazo zinanizunguka mimi naziona kila siku. Kwa hiyo nyimbo kama Mhudumu ni idea ambayo mimi kwa sababu naishi sana Uswahilini. Vitu ambavyo vinatokea Uswahilini vingi vinakuwa vinaambatana sana na mambo ya pombe pombe yani. Mwisho wa siku mtu anakutana na stress mpaka anaingia kwenye pombe. Sasa kwa sisi Waswahili pombe zetu tunakunywa ndo kama vile kwenye video kama unavyoona. Pombe ambazo unakula vilabuni na nini, sometimes unamuuliza mtu kwa nini unakunywa pombe kila siku, anakuambia da bwana mapenzi bwana, unajua. Kwa ni kitu ambacho kinatokea katika jamii kila siku. Nikaona sio mbaya na mimi nikakiandikia.
Okay.
Yeah.
Katika zile ngoma zote ambazo zilitengeneza ile back to back, sawa? Ni ngoma gani kwako ambayo ilikuwa nzuri kwenye moment ya kuitengeneza na ilikuwa mbaya pia kwenye utengenezaji?
Mimi nafikiri nyimbo zangu zote ni nzuri kwenye moment na kwenye kila kitu. Lakini nyimbo ambayo naweza nikasema ni nyimbo ambayo naipenda au nyimbo ambayo nafikiri imenisaidia kwa namna moja au nyingine ni nyimbo ambayo inaitwa Angekuona.
Okay.
Yeah, ndo nyimbo yangu ya kwanza baada ya kutoka kwenye kundi na kuingia kama solo artist tena. Ndio ngoma ambayo nafikiri kwenye moyo wangu naipenda sana.
Okay.
Yeah.
Una miss nini kwenye Yamoto Band kutoka kule? Una miss nini kule?
Na miss kwanza ukaribu na wanangu. Kitu kingine na miss labda ndio hiyo ukaribu, kwa sababu ukaribu ndio kama kufurahi pamoja, kuongea pamoja, maana tulikuwa tunatumia muda mwingi kukaa pamoja, tofauti na sasa hivi kila mtu ana mishemishe zake.
Okay.
Yeah.
Nani ambaye ni mshikaji wako sana ambaye mpaka sasa hivi haipiti siku mbili tatu mnaweza ukamcheki, iwe ni Beka, iwe ni Enoki ama MBOSSO?
Wote ni washikaji zangu sana, lakini siwezi nikasema kwamba sasa hivi tunachekiana sana kwa sababu kila mtu ana mishemishe zake na kila mtu ana management yake. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuchekiana au kutafutana kwa sababu kila mtu sasa hivi ana race zake.
Okay.
Lakini tunawasiliana siku moja moja, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Wewe na MBOSSO nani ambaye amemunfollow mwenzie?
Mimi sijamfollow MBOSSO.
Kuna story kwamba wewe umemunfollow yeye
Hamna, hata ukifuatilia Insta yangu sijamfollow MBOSSO.
au umemfollow tena?
Hamna, sijamfollow MBOSSO, afu ni mfollow kwa sababu gani?
Okay.
Yeah.
Na ufikiri kufanya collab na yoyote kati ya hawa kwa kipindi hiki?
Ndio maana nikasema kila mtu na management yake. Naweza nikafikiria mimi afu mwenzangu hajafikiria, au akafikiria wewe mwenzangu mimi sijafikiria. Lakini kwa mimi kama mimi ikitokea collab na mtu yote kutoka Yamoto naweza nikafanya kwa sababu ni watu wangu na ndugu zangu ambao nimefanya nao kazi miaka mingi.
Okay.
Yeah.
Nyanga Nyanga ni bonge moja la ngoma, lakini mimi nimeenjoy production ya video. Location ni wapi?
Tumefanya Joburg, South Africa.
South Africa.
Yeah.
Kwa sasa hivi management iko poa mpaka tuna close border, maana ngoma zetu za mwanzo huku tumepiga piga sana nyumbani.
Ndio maana nikasema muziki unabadilika, lazima tuende na nyakati za muziki unavyotaka.
Okay.
Kwa hata nyimbo yenyewe Nyanga Nyanga iko na mahadhi tofauti na nyimbo zangu nyingine.
Okay.
Kwa sababu muziki umechange.
Okay.
Yeah, lazima tuende na muziki unavyotaka, tusiforce sisi tukafanya kitu ambacho tunakitaka sisi. Ndio maana hata tukatia hela nyingi tukasema tukashoot video.
Okay.
So kama eti management ina hela kubwa, hapana. Sisi wenyewe tunajibana bana hivyo hivyo. Tunafanya vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Mziki ambao ulikutambulisha kwenye masikio ya Watanzania, macho pia, naenda kusema kwa mama, ni ngoma ambayo ilikutambulisha vizuri sana. Hivi mara mwisho kukutana na Mzee Pembe ni lini na mliongea nini?
Long time kidogo nimekutana naye. Na nakumbuka enzi zile zile za niko mdogo, kwa sababu sasa hivi sijakutana naye tena muda. Lakini vitu ambavyo tunaongea ni vya kuchekesha tu, labda nizingue mwanangu, unajua zile. Kwa sababu mimi namchukulia kama babangu na watu wengi wanajua mimi babangu kabisa. Yeah.
Na ukionaga ile video waga unakumbukaga nini? Yani ukiangalia ama ukisikia ile ngoma?
Nikisikia ngoma namkumbuka sana mamangu, male mama, kwa sababu ndo mtu wa kwanza kuisikia kati ya baba na mama, yeye ndo wa kwanza kuisikia, afu akanipigia simu. Akaniambia nyimbo yako nzuri nimeipenda. Baadaye baba alikuja kuisikia akasema na mimi niandikie basi yangu, unajua zile. Kwa hiyo namkumbuka sana mama kwa sababu ameshatangulia mbele zake.
Okay.
Nikisikizaga nyimbo.
By the way, ni mtu ambaye ulimpenda sana mama yako, na of course ni kitu katika vitu ambavyo nadhani vilikuingiza kwenye changamoto sana. Ni msiba marehemu mama yako, sio? Ni kitu gani ambacho unakumbuka alishia kukwambia mama ambacho huwezi kukisahau?
Kitu ambacho ameniambia mamangu, kwanza alikuwa ananisihi sana niwe na heshima na kujali kila mtu, kwa sababu ukishakuwa na jina au ukishakuwa na wazi fulani hivi, watu wengi wanajisahau sana. Lakini mimi alinishauri kabla hajaingia kaburi na kabla hajaondoka, alinishauri akaniambia, bwana, ukitaka kufika malengo yako lazima uwe na heshima Na kumuogopa kila mtu mkubwa au mdogo, na kujua thamani ya kila mtu mkubwa au mdogo. Umeona? Chengine alinisi, jitahidi sana unapofanya unapopata kitu, kitumie au kiweke vizuri madi kikufaidisha wewe na familia yako baadaye.
Okay.
Yeah.
Tokea amefariki umefanya vitu vingi sana. Tuachane na kupata hela nyingi ama kupata shows nyingi, kupata nafasi za kwenda mbali, lakini kuna vitu vya kawaida kipersonal umefanya vingi. Ni kipi ambacho ulitamani angekishuhudia au angekiona lakini ndio haiwezi tena kutokea?
Mwanangu, mtoto wangu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mamangu amekufa hajamuona mwanangu, na kitu ambacho nilikuwa napenda sana mamangu aje kumuona mwanangu, na pia mafanikio yangu hajafaidi sana tofauti na mimi vile nilikuwa nataka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo na miss mamangu angekuwepo angefurahi.
Okay, tukiongelea hapo hapo kwenye mtoto wako, mzazi mwenzako Tessy amefungua ni sehemu yake kidogo ya kuingizia kipato, sawa? Ulishakufika?
Hamna, sijai kufika.
Hujakufika.
Yeah.
Na support umemsupport kwa kiasi gani?
Support hata kuwasiliana hivi, nampa ushauri bwana hivi na hivi, naye akisikia kitu kingine tunashauriana. Ni moja ya support ambayo tunapeana.
Okay.
Yeah, naweza kusema hivyo. Ni support kubwa nafikiri kwa support nyingine yoyote.
Na mara mwisho mliongea nini? Mara mwisho inaye kuongea?
Na mwisho tunawasiliana kwa sababu ya mtoto, tunaongea tu bwana mtoto vipi, mtoto bwana tatizo hili, tunaambiana fresh.
Okay.
Yeah.
Mwanao akihitaji kuja kuwa mwanamuziki itakuwaje?
Mimi mwanangu kazi yote ambayo itakuwa ya maana au itakuwa ambayo haiwezi kumpoteza, kufanya kitu chochote ambacho kitafanya yeye na familia yake naye ikaja ikafurahi, mimi naona mwache afanye tu.
Okay.
Yeah, ili mradi tusije kampoteza au kamharibia maisha yake.
Okay.
Yeah.
Nyang'anyang'a imetufanya tumeenda mbali sana kwa ajili ya kufanya production nzuri, kutengeneza kitu kizuri. Niambie kuna moment gani ambayo hatuijui labda ilitokea ni changamoto yoyote ile ambayo ilitokea wakati mnaenda mko safarini?
Tujapata changamoto yote uongo Zambia wakati tuko safarini.
Okay.
Yeah.
Location, kitu gani ambacho huwezi kusahau?
Sababu tuliwasiliana campus toka huku tupo Dar.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukarekebisha kila kitu, kwa sisi tulikuwa tumeenda pale kama kufanya kazi tunakuondoka.
Okay.
Yeah.
Tusubirie nini baada ya Nyang'anyang'a?
Mimi naahidi mashabiki zangu kwa sababu nimeenda South Africa nimeshoot video 3 cha kwanza. Kwa hiyo naahidi kwamba kuna video nyingine zinakuja na kuna vingine vikubwa vinakuja. Yeah.
Okay.
Ndio.
Ile verification yako ya Instagram ni kweli kwamba ulinunua ama ilikuja tu wenyewe walikuja wakakuverify?
Ile walikuja wenyewe. Mimi unajua kuna kipindi gani nilikuwa moto sana. Yeah, kwa hiyo vitu vingine nilikuwa nafuatilia sana. Kwa hiyo wenyewe walikuja tu.
Okay.
Yeah.
Shows nyingi, vitu vingi umeongea, tumemiss back to back. Tunarudi tena kwenye ile style au tuacha tu kwa sababu upepo umeshasimama hivyo?
Kwa sababu hata nikisema yani hapa ni na nyimbo, hata nikisema nianze kuzitoa sasa hivi na tukamaliza mwaka tunatoa back to back, lakini kikubwa muziki umechange. Hauwezi ukaenda back to back zile zile tu. Ndio maana tunaenda South Africa tunashoot ma video mradi tuje na utofauti mwingine. Kwa hata back to back ikirudi tena tofauti na back to back ile ambayo tumeizoea, lazima ije na utofauti mkubwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tutategemea back to back ambayo ina utofauti.
Okay.
Yeah.
Ningetamani ningeenjoy sana kama ungeimba Muhudumu, lakini kwa sababu ni production ya nyuma kidogo, naomba line moja ambayo unaipenda sana kwenye Nyang'anyang'a, line ambayo wewe unaipenda.
Sasa ukimaliza kupika kazi yangu kupakua, ukimaliza kufua kazi yangu kukamua, ukitaka mogo na umenya na kugea unakula.
Tuna show tarehe 21 DAR LIVE, tutegemee nini?
Kwanza ni nyumbani, afu ndo sehemu ambayo naipenda sana. Nataka katika mizunguko yangu muda mwingi sana natumia kukaa Temeke.
Okay.
Yeah, alafu tangia nimerudi mimi kutoka kwenye kundi mpaka nikarudi peke yangu sija kufanya chochote Temeke. Kwa hiyo hata niliposikia kwamba nina show DAR LIVE nilifurahi sana. Kwa hiyo naahidi tu mashabiki zangu wa Temeke, huu ndo wakati wenu ambao mlikuwa mnaumisi au mlikuwa mnautamani siku nyingi kwamba ASLAY atakuja kufanya nini Temeke.
Okay.
Kwa hiyo show ni kubwa na wasanii wapo wengi wakubwa, na mimi naahidi makubwa sana. Siwezi nikasema nitafanya nini, lakini mashabiki zangu waje kwa wingi pale Temeke. Sio Temeke tuna mashabiki wengi, naamini kitu kama hiko. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje wafurahie muziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Kuna surprise yoyote?
So surprise, yani ni ma surprise. Ya vitu vikubwa sana ambavyo vingine siwezi nikaviongea.
Surprise sio?
Ila na wasanii wengi, baadhi ya wasanii wapo, kuna Mama Khadija Kopa, kuna Berry Black, kuna Andrew G, kuna Shoromwa nani huyu nani Mzee wa Bwax, Kisimchango. Kwa hiyo kuna watu kibao wanakuja hapa, kuna Jay Melody, wasanii kibao na wengine hadi sasa hivi bado tunaendelea, yani watapata surprise mdogo mdogo mpaka siku ya show watashangaa vitu tunampa.
Okay.
Yeah.
Umewahi kufikiria, umemtaja hapo mzee wa Kisimchangu. Umewahi kufikiria collab na mtu wa Singeli?
Nimeshafikiria. Yani nimefikiria wasanii wengi tu mimi napenda kufanya nao.
Nani ambaye umefikiria kufanya naye? Okay.
Yeah. Mmoja hapo hata huyo Mzee wa Bwax.
Okay.
Yeah.
Mimi sito enjoy kama tukimaliza usiponipa line yoyote kutoka kwenye Muhudumu. Mimi ni moja kati ya production zangu bora kutoka kwako.
Nimekuwa mchafu tangu niache wewe. Ai, nakula kwa shida sababu napika mwenyewe.
Wananiita mkangafu, silali mpaka nilewe. Fanya urudi baby, nitakufa bure. Ah, kosa gani lisilosameka baby? Niamini nimejirekebisha baby. Jirani mama Shani anavyokukumbuka baby. Rudi nyumbani mumeoni nakuita baby.
Wewe na mimi hakikisha tunakaa pamoja kwenye YouTube ya Global TV, YouTube kwenye page yetu ni Global TV Online, Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini Instagram mimi natumia snash_infinite. Check na mimi kupitia snash_infinity, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Nimepiga story na Aslay, lakini nyuma ya kamera amesimama Anton Kamonga. Check na yeye kwenye Instagram kupitia King Kamonga. E bana, tukutane tarehe 21 pale DAR Live kwa ajili ya vile vitu ambavyo vimeandaliwa kutoka kwake Aslay. Asante.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.